Haya shukrani, asante kwa usiku huu Bwana, tunapokwenda katika ibada yetu Mungu, tumetanguliza shukrani zetu kwa kule ulikotutoa na kule ulikotupeleka Bwana. Asante Mfalme, maana wewe ulikuwako na wewe upo tena na utakuwapo tena, Mfalme Mungu wa amani. Kule tulikokuwa Mungu ulikuwa pamoja nasi, na sasa uko pamoja nasi Bwana, na tunapokwenda Mungu uko pamoja nasi tena. Asante Mungu wa milele, e Bwana Mungu wa kweli, ninasema asante kwa maombi haya, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila mmoja mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Tukae. Amina.
Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Wakati huu sasa naomba wana wa Asafu tusogee mbele tukaimbe wimbo moja tu wa tenzi za rohoni. Naomba kwa mwendo ufuo na uzima kabisa, haraka haraka. Wana wa Asafu, karibu.
Nehemia kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake.
Kwa bei nimekuwa nimekombolewa,
Kombolewa,
kombolewa, nakombolewa na
nakombolewa na damu ya Yesu.
damu ya Yesu.
Kombolewa,
Ah,
mimi mwana wake kweli,
kombolewa na furahi,
nakombolewa na furaha kupita lugha kutamka,
hey, kulionyesha
kulionyesha pendo lake.
nimekuwa
Nimekuwa mtoto wake.
kombolewa, kombolewa, na kombolewa, na
Kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu.
oh,
Kombolewa,
oh, hey, mimi mwana,
mimi mwana wake kweli,
mimi nitamwona
nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu.
mfalme wangu ajabu, mfalme wangu oh, na
Na sasa najifurahi
sasa katika neema ya
katika neema yake.
kombolewa,
Kombolewa,
nakombolewa mimi
nakombolewa na damu ya Yesu.
damu ya Yesu.
Kombolewa,
Oh, mimi ni mwana,
mimi mwana wake kweli,
najua taji
najua taji limewe mbinguni tayari kwangu,
mbinguni tayari, mbinguni tayari kwa muda kitambo,
muda kitambo atakuja
ata ili aliponiweka, ili
ili aliponiweka
okombolewa,
kombolewa,
nakombolewa, nakombolewa damu ya Yesu.
nakombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa,
Mimi ni mwana wa
mimi mwana wake kweli.
Unaweza kupiga vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Naomba tuwapigie makofi wana wa Asafu sasa wanapochukua na sema tena, hey. Mwambie mwenzako bado tunakula. Tunakula mpaka kesho. Amen. Sasa.
Majeshi yakipiga majeshi, punga mkono hewani kama umebarikiwa. Nafikiri kila mmoja amebarikiwa.
Ninamshukuru Mungu kwa kibali hiki ambacho amenipa tena usiku wa leo. Pia namshukuru baba yetu wa mahali hapa. Amen. Mimi nina jambo moja au neno la Mungu ambalo nakwenda kukufundisha. Neno la Mungu, Mungu anasema kwamba tumuombe Mungu nyakati za masika na nyakati za kiangazi. Amen. Kwa hiyo kila mmoja anapokwenda kumuomba Mungu, huwezi kuingia tu kumuomba Mungu kwamba Mungu nahitaji hiki. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Ukisema kwamba nahitaji afya, lazima utamuomba kwanza Mungu, unamuomba toba kwanza. Amen. Unatubu kwanza makosa yako, ndo unaingia kwenye mada. Amen. Kwa hiyo huwezi ukamuomba kwamba Mungu naomba unipatie hata mtoto. Miaka mingi umeteseka hujapata mtoto. Huwezi ukaingia ukamwambia Mungu nahitaji unipe mtoto wakati hujaomba toba. Amen. Hujajitakasa. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo unaomba toba kwanza, ndo unaingia kwenye maombi ambayo sasa una uhitaji nayo. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Maana neno la Mungu linasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Kwa hiyo inatubidi unapohitaji kitu lazima umuombe Mungu kwa bidii. Hapo Mungu ndo anakujibu maombi yako. Amen. Kwa hiyo siku ya leo kila mmoja ajiweke tayari tukajitakase mbele za Bwana. Amen. Ili tunapokwenda kumuomba Mungu mahitaji yetu aweze kutukubalia na aweze kuyatimiliza. Amen. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako katika jina lako Yesu. Ninaomba rehema zako. Ninaomba Yesu unisamehe. Yawezekana nimekwenda kinyume na sheria yako. E Mungu, naomba unisafishe kwa damu yako. Yawezekana umejitenga na uso wako Bwana kwa sababu ya maovu yangu. E Mungu, nakuja mbele zako nikiomba rehema, nikiomba utakaso. Unioshe Yesu, nisafishe kwa damu yako, maana uliandikwa msalabani ili mimi niweze kusamehewa. Na mimi leo ninakuja mbele zako nikiomba rehema zako. Ninahitaji Yesu nitakase, unioshe kwa damu yako, damu yako iliyomwagika msalabani, naomba nitakase. Kwa hiyo kila mmoja akamwombe Mungu kwa jinsi anavyojua, kwa jinsi Mungu alivyomkosea, Mungu akakusamehe ili aweze ukubaliwe katika maombi yako, akubariki katika shida zako. Kwa hiyo kila mmoja muombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu, ninasogea msalabani pako Bwana, nikiomba rehema zako. Ninaomba Mungu unisamehe, nitakase Bwana. Yawezekana nimejawa na manung'uniko ndani ya moyo wangu, lakini leo ninayaleta kwako Bwana, nikihitaji rehema zako, nikihitaji msamaha wako Bwana. Unioshe Yesu kwa damu yako, nitenge na kila uovu, nitenge na kila dhambi, nitenge kama ilivyo magharibi na mashariki mbali. Naomba nami unitenge na hizo dhambi. Ramaisha mama ramaisha mama, Utakaso wako Bwana, tusafishe kwa damu yako Bwana, tusafishe kwa damu yako Bwana, katika jina lako Bwana tunajiweka mikononi mwako sasa, katika jina lako Bwana tusafishe Bwana. Tunamleta hata baba wa nyumba hii, yawezekana Bwana amejitenga na uso wako Bwana. Bwana Yesu, namwombea rehema, namwombea utakaso. Yawezekana amejawa na manung'uniko ndani ya moyo wake, lakini leo namweka mikononi mwako Bwana, nikihitaji Bwana umuoshe, nikihitaji Bwana umguse kwa upya, umtenge na kila dhambi, umtenge na kila uovu, kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, mtenge na hizo dhambi katika jina lako Bwana. Tutakase Bwana, takasa kanisa lako, takasa mmoja mmoja, takasa Bwana, takasa vinywa vyetu, takasa akili zetu, takasa kila kitu chetu katika jina lako Bwana. Bwana Yesu, tumo mbele zako Bwana, tumo hemani mwako Bwana, tukihitaji rehema zako, tukihitaji kusamehewa na wewe, maana hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwingine anayeweza kutusamehe, hakuna mwingine anayeweza kututakasa, hakuna mwingine anayeweza kutuosha, bali ni wewe Yesu, hakuna mwingine. Wewe ni jemedari, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni mwalimu wetu Bwana, unayetuongoza na kutufundisha, unayetuelekeza mambo yote. Bwana Yesu, tuguse kwa upya, gusa kanisa lako, gusa watu wote ndani ya kanisa lako, gusa mmoja mmoja Bwana. Bwana Yesu, utuangalie tena, tuangalie kwa jicho la upole, tuangalie kwa jicho la huruma, usitutenge na kibali chako Bwana, tupe kibali tena mbele zako ili tuweze kukufuata wewe. Yawezekana tumeanguka, Bwana Yesu, tuinue tena, usituangalie tu Bwana, tutakase Bwana, tutakase kwa damu yako, tusafishe Bwana, safisha akili zetu, safisha mioyo yetu, safisha kila kitu chetu, ni katika jina lako Bwana. Na kila mmoja amshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa ajili ya Shepherd Hope. Haleluya. Hayo makofi ni ya chumbani. Nataka nisikie makofi ya wana wa Mungu waliobarikiwa. Hebu piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Mwambie mwenzako kaa kidogo. Kaa kidogo, kaa kidogo. Prayer point inayofuata sasa kipengele.